Baada ya miaka 10 ijayo. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunalinda ile miti yetu. Tukiweka nguzo kule barabarani watu hawatuelewi, lakini tunaweka ili mtu asikanyage, wala itakuwa ni mchana au ni usiku akiwa anakatisha barabara, basi ule mti usikanyagwe au wanyama au magari kwenda kugonga katika lile eneo na kuua ile miti. Kwa hiyo mpaka sasa kama mnavyojua, barabara zilizowekewa mifumo ya maji ni barabara ya Kilwa, barabara ya Mandela, eneo lile la kuanzia Uhasibu hadi Tazara, hiyo ni kwa upande wa Temeke, na Nyerere pamoja na Ali Hassan Mwinyi, ambayo ni maeneo yanayo ingia katika upande wa Ilala. Haya maeneo ambayo hayajawekewa mifumo ya maji ni barabara zifuatazo: barabara ya Kawawa, Mandela, kuanzia eneo lile la Buguruni hadi taa zile za Ubungo, Sam Nujoma, Morogoro, pamoja na eneo lile ambalo linaelekea Bagamoyo. Naomba nisisitize kwamba halmashauri zote muhakikishe kwamba mnatekeleza agizo hilo ili zoezi la upandaji miti liwe na tija. Ndugu wananchi, kampeni ya upandaji miti ni endelevu, haishii leo. Natoa wito kwa kila mmoja wetu kuendelea kupanda miti katika maeneo yanayowazunguka. Ni vyema miti ipandwe kwa mpangilio na kuzingatia ikolojia yake. Kuanzia sasa, ninapenda kuona miti ya aina moja ikipandwa katika barabara kuu, ambapo miti hii ya jamii ya pamu, miharabani na midodoma ambayo inaitwa Trichila ematica. Hayo ni maneno hayo ya wanamazingira. Hii ndiyo itakayopendekezwa kupandwa katika barabara zetu. Zile miti ya mipamu wote sinaifahamu? Naifahamu? Mbona wazazi hamwitikii? Au huku mnakuta miembe, mikorosho, mitiki kama hii ambayo iko hapo. Basi tutaendelea kwa maeneo yenu, ndio maana tukasema tuangalie kwa ikolojia ya ile eneo. Kama huku ni miembe, mikorosho, minazi mnapanda? Mnapanda minazi? Basi ruksa. Basi hiyo miti tuhakikishe inapandwa katika maeneo yetu. Tunachotaka ni kulipamba jiji letu. Tunachotaka ni jiji letu liwe kijani. Kila tunapokwenda kuwe na vivuli vya miti na mvua ziweze kunyesha. Wiki hii wakati naongea na wananchi wengine maeneo ya Ilala, niliwaeleza miti tu sio mvua peke yake, miti sio kivuli tu peke yake, miti ni pamoja na dawa. Dawa tunapata kwenye miti, matunda pia tunapata kwenye miti. Lakini lingine ambalo ni muhimu sana katika miti ni kuwa miti hii inafyonza mionzi mikali inayotoka kwenye jua. Sasa ile mionzi badala ya kuja kutugonga moja kwa moja kwenye ngozi zetu, inapita kwanza kwenye miti, yaani yale majani. Mkiangalia maradhi ambayo hasa ni ya kansa yanakuja kutoka kwenye miti. Miti hii ndiyo inatukinga. Kwa hiyo ile mionzi ambayo ingekuja kutudhuru sisi inaenda kwanza kwenye miti na magonjwa yanapungua. Lakini sasa utaona magonjwa yanazidi, kansa inazidi, hasa ya ngozi. Kwa nini? Miti tumekata sana. Turudishe miti, tujikinge sisi wenyewe na magonjwa. Yange yange oye! Yange yange oye!